Kazi yangu mimi moja ni ndogo sana, lakini naweza kubwa. Lakini kabla sijaingia kwenye haja kamili ya kuwa nani, niseme machache yaliyofanyika Dodoma kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Machache tu ili mjue kwamba tutakapokuwa tunaweka vema vizuri, mjue amefanya mambo gani. La kwanza, kitendo cha uungwana cha kuwa jasiri kuhamishia makao makuu hapa na serikali yake ni kitendo cha ujasiri sana. Manake anasema tangu mimi nimeanza shule, nimeanza form 6 mwaka 70 huko mpaka tunaingia 73, hiyo 73 inatamkwa, hakuna kitu kilichofanyika, lakini ilikuwa kwenye mipango mizuri, wote wamefanya vizuri, lakini ujasiri, watu wanasema haiwezekani, haiwezekani. Lakini lililofanyika lingine kubwa zaidi, kuwaweka watu ambao hawana sifa katika sehemu za maeneo. Mimi sisemi kutumbua, hilo ni neno ambalo limeingia la mitaani zuri tu, kuwatoa ili waingie wenye haki. Manake wengi walikuwa wanapanda vyeo, ukisha kuwa unataka unafikia kwake anakukandamiza usipande juu. Lakini baada ya kuingia utaratibu huo kaweka sawa sawa. Sasa hivi kila mtu kufuatana na haki yake ya msingi, anayeteuliwa ana sifa ya kutosha. Lakini walisema haliwezekaniki. Kwa nini? Tulipwe haki zetu, lete vyeti. Ni kweli mtu amepitia mgongo, alipata FFD moja, kapitia mlango wa nyuma, kaja kaweka, basi ikaenda. Sio kwamba tunalaumu, inawezekana katika kudhibiti hali halisi, inatakiwa ujasiri. Mimi moja katika kujifunza kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, wakipatikana watu 6 ambao unafuata haki ya binadamu kupata sehemu ya kazi, ukishindwa kikuweka uwezi kubebeka, toka. Ni watu wachache sana, awe ndugu yako awe vipi. Kinachoshindikana watu wengi kukumbatiana. Mimi kwa kweli namheshimu na nafurahi sana, na imani wote ninayozungumza ni ya ukweli. Lakini moja katika lingine zito, kuhamishia na kujenga jengo ambalo Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufanyikia Dodoma. Kura zote zitahesabika hapa. Yaani nawapa yale yaliyofanyika machache, sitasema yote. Lakini kuongezeka kwa watoto kwa kuwa kwamba ada imefutwa na mambo mengine kusoma bure. Yaani mimi nitashangaa wana Dodoma na Kindege hasa ninapozungumzia mtoto wako hujampeleka shule, kitu gani kinakukwaza? Lakini moja katika yote mazito kusema kwamba hela ipo, matarajio sasa mimi nazungumza hizo, nimezungumza chache tu, hela zipo, kasema mwenyewe katika ufunguzi na nanukuu iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba fedha ipo, mmekaa nje nafungua ufunguzi huu Jamhuri Stadium hakuna inayotosheleza watu, utajengwa uwanja mkubwa utakaochukua watu 80,000. Lakini kasema sio hilo tu, uwanja ambao utakuwa mzuri wa kimataifa utajengwa Msalato, na watu wameipa. Hayo ni matarajio. Mimi nazungumzia matarajio, nimekuta yaliyotendeka na kidogo matarajio. Lakini moja zito na zuri, kuzungusha barabara itakayokuwa inaanza huku inazunguka watu. Ukitoka Iringa unataka kwenda Dar es Salaam unapita huko, ukitoka Mkonze unakwenda Singida huko, ukitoka huku Arusha unakwenda labda Singida unakwenda, yani na hela amesema ipo ya mapato ya kwetu. Wale wanaotoka Mvumi, barabara ya kwenda kule kutibiwa macho ni ya siku nyingi. Anasema Mungu akipenda tukichagua CCM mafiga matatu, lami kutoka pale Kilimani kwenda kule lami Mvumi. Miaka mingi ilikuwa haijawekewa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na haya ninayozungumza yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, sizungumzi kutoka wapi. Lakini moja la kufurahisha, corona imo humu. Corona wewe kuikemea, huyo Mungu aliyetuumba unamsihi tuombe wote kwa dini zote, halafu ikatoweka. Nani kavaa barakoa hapo? Nani jasiri kama unaweza ukafanya jambo unajiamini namna hii? Hicho ni kipaji cha Mwenyezi Mungu. Hata ungezuia useme hupendi, utapenda. Na kwa sababu ya machache niseme, Ili tuweze kupiga kura tarehe 20, tarehe 28 mwezi wa 10 2020, ni vizuri tukawa na amani ya kutosha na mshikamano wenye furaha, hata kama ni wa chama kingine. Nasema kabisa, nimesimama hapa, mpigie Dr. John Pombe Magufuli, hata kama hutaki, kwa sababu unayaona. Katika hayo yote tutakuwa tuna watu tusiokuwa na fadhila. Yaani wewe siku ya kwenda kupiga kura unatoka nyumbani kwako ushawishi mtoto na baba wa kina mama hasa, alafu unakwenda unakuta pale kuna Tadei, sijui Tadei, sijui nafikiri Tadei, sijui make sivijui vyama vingine kwa kweli, nashindwa kuvitamka. Wewe unatoka unamkuta amevaa nguo ya kijani, mnisikilize vizuri, nguo ya kijani na njano, jembe na nyundo. Unakuta pale kuna mtu yuko hapa mnayemwona, unakuja Mavunde yuko hapa unayemwona, utamkuta Keindege yuko, Amos yuko hapa. Mafiga mangapi? Nitakushangaa wewe mwana Keindege umekuta baba mpendwa Dr. John Pombe Magufuli na miwani yake, atakuwa hivyo na imani kabisa. Unamkuta Mavunde yuko hivi hivi kama alivyovaa miwani, mtoto ametulia, mcha Mungu. Unakuja kijana wangu Amos yuko hapa ametulia, jino limetabasamu. Wewe unatoka kunaanza kutafuta chama kingine, utakuwa ni waajabu. Fika mafiga matatu kishaona rangi ya Dr. John Pombe Magufuli, wala usihangaike. Unachukua hapa, unachukua kalamu, unachukua kalamu, utaikuta pale, umeshatambulishwa na kadi chako kiko safi, unakitoa, wamekukagua kiko safi, unaingia pale, amesema ingia kwenye chumba cha kupigia kura, unakiweka ndani, unachukua kalamu pale, liko box au sanduku zuri, unachukua kalamu yako kwa upendo na unyenyekevu, unachukua unaweka. Unakuja kwa ndugu yangu mpendwa, mwanasheria kijana aliyetulia, akitabasamu mwenyewe, raha tupu, unaweka. Unakuja kwa kijana Amosi, unaweka. Lakini ili ufurahie, usivae nguo hii inayoashiria chama. Hata vyama vingine vivyo hivyo, usiashirie umevaa Chadema sio au nini. Nenda na nguo yako safi ya nyumbani, umejitengeneza, ukisha kagua unaingia una furaha. Sasa unapata kalamu yako hapa, unachukua unaweka. Yeah! Jamani, sio mzaa hii, naigiza ni kama kalamu sasa, ambayo ndio hii, usikosei. Lakini kuna kisanduku kinaweza kuwa mstatili au mraba au ya kuzungusha. Naomba wenye mabango waonyeshe tu, wataona. Onyesha bango upande huu na wengine upande huu, uangalie vema inavyowekwa. Vema hii utaweka pale katikati ya kisanduku, usije ukachanganyikiwa kwa sababu ya raha ukaweka yeah, itapitiliza, utakuwa umeharibu, umeweka kwenye chama kingine. Ndugu wana Keidege, mmenielewa? Mmenielewa? Mungu aendelee kuwabariki ili siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020 tuwe na afya njema na tuwahi asubuhi saa 2 inapofunguliwa, mwisho saa 9 saa 8 umeshamaliza kupiga kura, unarudi nyumbani, hakuna kutunza kura, tumeshakuwa nazo tayari. Ungojee matokeo, huna haja ya kubugudhiana na mtu. Lakini hakikisha wasiokuwa na miwani, vijana wetu, chukua yule anayekupenda akakuwekea panapostahili. Wasiokuwa na miwani, toka nyumbani umepanga kijana vizuri, mnakwenda, mama Yohana miwani, unaweka kwanza ya kwako, unamsaidia na huyu mama atakavyokuelekeza, unachukua unaweka nadi vinginevyo bila hii, popote utembeapo utumie hii. Na kwa sababu hizo useme utajenga maliwato ya sehemu ya shule imo humu, ukisema barabara imo humu, ukisema malipo bure imo humu, ukisema zahanati imo humu, ukisema kilimo imo humu. Hayo ni machache, lakini yako mengi. Ukisema ndege 11 zilizonunuliwa ziko humu, na kiwanja cha Msalato kiko humu, na uwanja wa kuchezea mpira ambao watu 80 zaidi iko humu.
Mungu akubariki sana na kutakia kila la heri, na kura zote nimekuombea Meja mstaafu John Kilisasi Salingo ambaye ni